Bwana, ushawahi kukuta nyoka amezaa? Ushawahi kukuta nyoka amejifungua? Ushawahi kukuta nyoka amefanya kitu chochote kile kinachohusiana na habari za kuzaa tofauti na kutaga mayai? Bwana, hii hapa ni Bongo in Motion BIM, channel ya kijanja ambayo inakupa update hii ambayo imeweza kujili katika kamera zetu za BIM. Basi bila kupoteza muda, ipo hivi. Katika pitapita zetu basi tumeweza kunasa nyoka aina ya kifutu ambaye ameweza kutusajabisha kidogo. Tunajua katika home biology zetu ambazo tumekuwa tukizisoma shule ya msingi pamoja na sekondari, basi walimu wetu walitufundisha kwamba yapo makundi tofauti tofauti ya wanyama. Kundi namba 1 linaitwa Phylum Chordata, yani lile kundi la wanyama ambao wana uti wa mgongo. Lipo kundi ambalo linaitwa Phylum Arthropoda. Arthropoda ni wale viumbe ambao wanakuwa na jointed legs, ambao wanakuwa na miguu ambayo imeungana ungana kama panzi yenye pingili pingili. Lakini sisi tuzungumzie Phylum Chordata, yani wale wanyama ambao wanakuwa na uti wa mgongo. Katika Phylum Chordata yapo makundi mengine mengine au zinaitwa subgroups, ikiwepo Reptilia, Mammalia pamoja na makundi mengine mengine. Hizo zote zinaitwa classes. Lakini tuzungumzie kundi ambalo linaitwa Reptilia. Reptilia ni viumbe ambao wana ngozi ambayo imekakamaa, wana uwezo wa kutaga mayai, wana damu ya moto. Mfano wake ni mamba, nyoka, kenge pamoja na mijusi. Tumzungumzie nyoka. Nyoka ni kiumbe asiye na miguu ambaye ana mifupa ambayo inaitwa cartilaginous bones, ndio maana ana uwezo wa kujiviliga. Lakini pamoja na hayo yote tunajua kwamba nyoka ana uwezo wa kutaga mayai. Akitaga mayai anaatamia na watoto wanatoka kama ilivyo kwa kuku. Lakini kamera zetu zimeweza kukamata nyoka mmoja ambaye anaitwa kifutu. Kifutu ni nyoka mmoja ambaye anakuwa na mabaka mabaka design fulani, anakuwa mnene na mfupi. Nyoka huyu tumeweza kumnasa katika kamera zetu na wadau wetu walivyompiga wakamuua. Bahati mbaya tumbo lake liliweza kupasuka. Lilivyopasuka ghafla walianza kuflow, sio kutoka, yani kuflow. Watoto wa nyoka huyo wanatiririka kutoka katika tumbo lake. Wametoka, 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 wametoka watoto wengi. Katika hesabu ya kawaida tumeweza kuhesabu nyoka zaidi ya 30 wametoka katika tumbo la nyoka huyo aliyeweza kuuliwa. Jambo la kushangaza, ikatoka ubishani kati ya wadau wetu ambao walikuwa katika eneo la tukio. Wengine wakasema kwamba inakuwaje nyoka anakuwa na watoto tumboni wakati tunajua kwamba nyoka anataga mayai. Lakini katika elimu ujue tu kwamba katika elimu zetu kuna vitu tunafundishwa na vingine natakiwa tujifunze ili tuwafundishe watu wengine. Ipo hivi. Tuliweza kumtafuta mtaalamu wa wanyama ambaye anaweza akatusemesha akatupa taarifa kuhusiana na jambo hili. Basi mtaalamu wetu huyo hakuweza kuwa na hiana, aliweza kufunguka na akasema hivi: wapo nyoka wenye uwezo wa kutaga mayai na wapo nyoka ambao mayai yao huweza kujitengeneza katika miili yao. Yakisha kuwa amejitengeneza, basi yanaishia huko huko ndani ya miili yao, na kinachotoka inakuwa sio yai bali ni mtoto. Wapo wengine wanaotaga mayai na kuyaangua kama kuku wanavyofanya, na baadaye mayai yao yanatoa watoto. Lakini nyoka kama kifutu, basi yeye mayai yake yanaishia huko huko tumboni na kinachotoka inakuwa ni mtoto, sio yai. Basi mtaalamu wetu huyo aliweza kukata mzizi wa ubishani kati ya wadau wa Bongo in Motion waliokuwa katika eneo la tukio, yani eneo la field. Kwa updates nyingine nyingine kama hizi hapa, basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili kusudi kwamba tuendelee kuwa pamoja. Kumbuka tunakupenda na kukujali, tunakutegemea zaidi ya tunavyojitegemea. Basi usiache kusubscribe, like, comment pamoja na kushare kama nilivyokwisha kukumbusha. Bye bye.